Hebu sema msalaba ulitengeneza vazi jipya. Sema tena, msalaba ulitengeneza vazi jipya. Haleluya. Sema tena, Mungu anapokuchukua kwenda viwango vipya hukuvika vazi jipya. Zekaria 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Zekaria sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4.
Zekaria sura ya 3 mstari wa 3.
Ndiyo.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Ndiyo.
Mstari wa 4. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Tazama, nimekuondolea mavazi ya uchafu. Tazama, nimekuondolea mavazi ya uchafu. Tazama, nimekuondolea mavazi ya uchafu. Hebu kanisa lote tusome mstari wa 4.
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, vueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Huwezi kumiliki usichokiona ndani yako. Tunaanza kuona ndani ndipo tunamiliki. Hatuwezi kumiliki tusichokiona ndani yetu. Tunaanza kuona ndani yetu ndipo tunamiliki. Yusufu hakumiliki ile nafasi kwa bahati mbaya. Aliona kwanza ndani yake ndipo baadaye akamiliki ile nafasi. Yusufu mwana wa Yakobo hakumiliki ile nafasi ya waziri mkuu Misri kwa bahati mbaya. Aliona kwanza ndani yake ndipo akamiliki. Na hakumiliki hivi hivi. Alipovikwa vazi, vazi likampa neema, uhalali wa kukaa kwenye ile nafasi. Haleluya kanisa. Kuna jambo natamani ujifunze leo, kwa sababu ufahamu mzuri ndio utakao kuweka huru kweli kweli. Maandiko nasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 8:32, utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ufahamu mzuri, kwa kukosa maarifa. Zekaria sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4, turudi kwa Zekaria hapo. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Hebu sema nguo chafu sana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia, akawaambia wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizo zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, nani? Yoshua, tazama, nimekuondolea uovu wako. Maana yake kwamba nimekuondolea mavazi ya uovu. Yoshua, Mungu alitaka aone ndani yake ameshaondolewa mavazi ya uovu, asiendelee kujihukumu tena, asiendelee kuwa na hofu tena, asiendelee kuwa na wasiwasi tena. Kwa hiyo Mungu alifanya Vitu viwili kwa Joshua. Jambo la kwanza, alimvua vazi ambalo lilikuwa ni chafu sana, vazi la uovu. Jambo la pili, Mungu alihakikisha anamfahamisha Joshua lile vazi ndani yako, ona limeshaondolewa, ili asitembee na ule mtazamo wa hofu tena, na ule mtazamo wa vazi langu ni chafu, na ule mtazamo mimi ni mgonjwa, ule mtazamo mimi siwezi. Huwezi kuingia viwango vipya ukiwa na mtazamo wa kushindwa. Ili uingie viwango vipya lazima uwe na mtazamo mpya unaokupeleka kwenye kushinda katika upya. Ndiyo maana Joshua akaambiwa, vazi nimeshaliondoa, tazama vazi nimeshaliondoa. Oh, haleluya kanisa. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele ya Joshua akasema, mvueni nguo hizo zenye uchafu, mvueni hilo vazi lenye uchafu, mvueni hayo mavazi ya uchafu, mvueni hayo mavazi ya aibu. Akishavuliwa, Mungu akachukua hatua ya pili kumwendea Joshua, akamwambia Joshua, tazama sasa umevikwa vazi jipya, mavazi ya uovu yameondolewa. Nenda kwa ushindi, nenda kwa kibali kipya, nenda katamalaki viwango vipya kwa hayo mavazi mapya. Kwa hiyo tunapovikwa viwango vipya, usisahau huwa tunavikwa mavazi mapya. Na mavazi mapya yanapatikana wapi? Mavazi mapya yanatoka msalabani. Vazi jipya linatoka wapi? Vazi jipya lilishatengenezwa msalabani. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunavikwa vazi jipya. Meza ya Bwana inaondoa kila vazi la aibu, vazi la uchungu, vazi la kukataliwa, vazi la changamoto. Ndiyo maana damu ya Yesu inanena mema. Aya, haleluya! Leo hii vazi jipya livikwe juu yako kwa jina la Yesu. Hebu sema, vazi jipya liko juu yako. Vazi jipya liko juu yangu. Siku ya Jumatano nilikuambia hivi, mtu akiwa na note ya shilingi 10,000 ama shilingi 5,000, ile note akaichukua akaipaka matope, akaikanyaga kanyaga pale chini, akaipaka matope yote, alafu akaiweka pale chini. Je, yale matope yanaondoa thamani ya noti ya shilingi 10,000? Kanisa, tujibu kwa sauti. Je, yale matope yanaondoa thamani ya ile pesa ya noti ya shilingi 5,000? Inakuwa ni noti ya shilingi 5,000, lakini iliyofanyaje? Iliyopakwa matope. Uthamani uko pale. Mtu akiiokota, akaiosha, akaikausha vizuri, akimpelekea mpare dukani, mpare atasema hapana, siichukui hii noti, ilikuwa na matope. Ndivyo ilivyo, adui asikupige kwa mavazi ya uovu ama ile hukumu ya ndani. Unajua watu wanashindwa kwenda viwango vipya ama kutembea kwenye viwango vipya kwa kujihukumu ndani. Nilikupa mfano kabisa ambao ni ushuhuda wa kweli. Kuna mtu wa Mungu mmoja alikuwa anamkemea pepo. Yule pepo akamwambia, Kwani sijui jana ulichokifanya? Yule mtu akaanza kusema kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Ndani akaanza kuhukumika, akashindwa kumtoa huyo pepo. Ikabidi atafute msaada. Nikamwambia usiogope, nenda tu pembeni, omba rehema, omba msamaha mbele za Bwana, alafu Mungu akikusamehe nenda kamsaidie huyo mtu. Aliporudi pepo akaanza kulia, oh, unaniunguza, natoka naungua, natoka naungua. Lakini yule yule mwanzo alikuwa anasema, kwani hujui jana? Amen. Maana ya kwamba baada ya kutengeneza na Mungu akavikwa vazi la kibali, akavikwa vazi jingine, akavikwa vazi ambalo limebeba neema ambayo hakuwa nayo mwanzoni. Kama tuko pamoja nisikie amen.